Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yote, na ukiangalia rekodi yake pia ilikuwa right nzuri sana ambayo Twaha alipiga na ilimkamata vyema Asemahle Wellem, lakini Asemahle aliweza kuichukua hii fight, hiyo punch.
Okay, my command. Protect yourself all the time. Jilinde kila wakati. Tii sheria zangu.
Round number 1.
Hakika ule usiku mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa wa dozi kubwa ndio huu hapa, Twaha Kiduku dhidi ya Wellem ambaye anaambiwa kwamba hii ni kuna kipindi alihitajika hapo wakati amecheza mapambano manne tu, lakini mambo yakawa wakasema hapana, tulihitaji ile pambano kwa wakati huu, lakini safari hii wakakubali kwamba aje kucheza dhidi ya Twaha Kiduku. Angalia jabu yake tena, ni stiff jab hiyo ambayo inaonyesha ina power.
Yes, anaonekana kuwa na jab ambayo ina nguvu, na ukiangalia ameanza na jab downstairs, jab kwenye tumbo, jab juu kwenye kichwa, jab kwenye tumbo, jab juu kwenye kichwa. So tayari ameanza kukuonyesha ni bondia wa aina gani. Ni outboxer zaidi kwa jinsi ambavyo ana control hiyo distance kati yake na Twaha Kiduku akitumia jab yake chini na tumbo, I mean chini na juu, akipiga chini anapanda juu, akipiga chini anapanda juu.
Hakika na hii ni misingi mizuri, akikaa kwa muda mrefu zaidi kwenye amateur.
Amateur boxing, yeah.
Mmoja kati ya kitu ambacho alikisema kwamba atakuja kubox, ataonesha ni kwa kiasi gani hasa yeye ana kiwango bora, lakini utulivu wa Twaha mara zote huwa unamnufaisha, unampa faida kwa kusoma mchezo na baadaye ana uwezo wa kubadilika.
Yes, na hiki ambacho anafanya Asemahle Wellem ndicho ambacho mabondia wanafundishwa kwenye amateur boxing. Kwenye amateur boxing mara nyingi msingi ni kufanya boxing, kufanya boxing.
Haya, Asemahle Wellem bado anaendelea kuitumia jabu yake vizuri, anabadilisha kama upande, anaweza kupiga double jab, triple jab, na right yake anaiweka kwenye eneo la kulinda uso wake. Ana spidi nzuri sana hiyo hapo.
Na stiff jab ni jab ambayo ina nguvu sana, ambayo unaona kabisa ikiwa landed na unaifeel kabisa imetua.
Kama Twaha sasa naye ameanza kumsogelea karibu zaidi ili asiwe anapambana na ile jabu ambayo amekuwa akiitumia Wellem. Tazama raundi ya kwanza tu hii hapa, lakini tayari ufundi umeonekana. Kama nilivyokuambia, Twaha atamuka karibu zaidi ili aweze.
Amekuwa akipiga sana jab kwenye tumbo, jab to the body, anapanda juu pia jab pia juu. So amekuwa kama hivi, na anafanya hivi kwa sababu ya kwanza kupunguza nishati ya Twaha Kiduku na kumfanya apunguze hizo movement za kumfukuza yeye.
Twaha Kiduku ni hatari zaidi kama hivyo, akisogea karibu. Tazama, amemjaribu na akajaribu kumweka karibu zaidi, na Twaha mtego ambao anautafuta ni kumweka kwenye kona zaidi, ambapo kwenda kwa kuna urahisi, haendi mbali.
Yes. Kwa uchezaji wa Asemahle Wellem, namna bora kwa Twaha kuweza kumkamata kirahisi ni kumforce aende kwenye kona au kwenye kamba.
Haya, Asemahle Wellem mmoja kati ya bondia ambao wanatajwa kwingine kwa pale Afrika Kusini kuja kuwa na mabondia ambao ni hatari na bora kwenye uzito wake, ni bondia nambari 2, na Twaha Kiduku hapa kwetu nyumbani Tanzania ni bondia nambari 1 ya hadhi ya nyota 2. Angalia didimia kidogo ili kuwa kama sawa na kimo cha Twaha,
Yes, ili kuwa kwenye level moja na target.
inamsaidia kumbe kwenye kulenga sehemu sahihi.
Yeah, unakuwa uko kwenye usawa na target.
Oh, kana right au ni kitu gani?
Oh. Ilikuwa ni left hook.
Na ana count kwa sababu ilikuwa
Ilikuwa ni left hook kali ambayo Asemahle Wellem aliconnect juu ya jab, alipiga jab nyingine akaconnect na left, I mean na left hook yake ambayo ilimpeleka Twaha kwenye canvas.
na knockdown kwa Twaha Kiduku. Mpata wakati akienda pia kushambulia, na Wellem anataka kuendelea hapo hapo, jaribu kuonesha huyu hapo akimweka yeye sasa kutoa kwenye kona, akipiga lakini akitoka. Angalia mchezo huo, hiyo hapo. Utulivu unahitajika zaidi kwa pia kwa Twaha. Wellem utulivu upo kwa asilimia karibia 90. Ukimwangalia utulivu wake kama amekuja kabisa na nini hasa anajua anachokifanya. Twaha nzuri hiyo, akiiamini zaidi jabu yake. Kwa kama Twaha anaweza kuwa na spidi nzuri ya kufanya maamuzi ya haraka, inaweza kumsaidia.
Yeah.
Kiduku dhidi ya Asemahle Wellem kutoka Afrika Kusini. Naendelea, kijana mdogo, kijana ambaye
Nice jab. Na moja kati ya mambo ambayo naona tu anaendelea kustruggle kuyafanya ni kuidefend hii jab ya Asemahle Wellem ambayo imekuwa ikipenya na kutoka kwenye target.
kwenye kona ambao ndio Twaha anahitaji zaidi. Angalia, akihitaji kuingia zaidi ndani. Wellem pia amekuwa mjanja, anaangalia ama kukumbatia ama angalia namna gani. Siku wa dozi kubwa Asemahle Wellem huyo, ama unaweza kumuita Predator. Obi nzuri kwa Twaha, jaribu kumdakishia hivi kama aje account jab yake, lakini kama anamdanganya na right yake ni ya haraka zaidi. Wellem unaweza kaangalia, Aida ni haitoi mara nyingi, lakini akiitoa unaiona kwamba angalia anaitafutia kama hapa kati.
Yes, hapa yes, hapa kati ya mkono wa nyuma ambayo iliishia njiani, ilelea.
Twaha bado anaendelea, anamtafuta kwenye kona, na Wellem anachokifanya ni kwamba anamkumbatia ili aendelee kumweka mbali.
Anatoka, yani kamkumbatia ili atoke kule, sababu alikuwa kwenye kona. So kamkumbatia afu aanzishe tena mchakato wake wa kucheza kutokea mbali.
Na Twaha inabidi abadili plan, afuata na kumwangalia Wellem, jab yake bado ipo juu, anaenda kwenye kona, ni kama anamtegea tu. Ukiangalia ametoka tena, hiyo hapo left hook ambayo amekutana nayo, lakini bado haijawa kali. Haya,
1-2 combination nzuri ya Asemahle Wellem.
triple jab au jab jab zinaenda, body punch.
What punches nzuri sana.
Haya, alisema yeye ni kijana mwenye njaa. Angalia maneno ambayo alitueleza Asemahle Wellem, amesema kwamba yeye ni kijana mwenye njaa, atamuonyesha kijana mwenye njaa namna gani ambavyo anafanya kazi. Acha tushuhudie. Lakini Twaha Kiduku kama ambavyo kwenye mgongo wake kule amemchora tembo, moja kati ya mnyama ambaye ana sifa ya nguvu kweli kweli.
Naam. Yeah.
Kuacha tuone
Tembo dhidi ya Predator.
hatari hiyo. Ndio unasema wakienda tu kwenye kona anafurahia, na yeye ni mjanja anaondoka.
Yes, na kashajua nyakati bora kwa mpinzani wake ni yeye akiwa kwenye kamba, anapokuwa kwenye kona au kwenye kamba.
Twaha Kiduku, bondia kutoka Morogoro, bondia nambari 1 kwa hapa Uganda kwenye uzito wake, pambana bondia nambari 2 kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem. Kazi bado ni nzito kama nilivyosema, ni dozi kubwa, si jambo la kitoto. Anatembea muda wote, habaki sehemu moja. Bondia wote hawana hadhi ya nyota mbili.
Wellem kaja kumfahamu kwenye ring kwa sababu hakuna fight hata moja ya Asemahle ambayo inapatikana YouTube.
Na yeye mwenyewe alisema kwamba Twaha alisema kwamba bondia yote anayekuja anampokea hivyo hivyo, na akampokea. Predator kama kawaida, double jab wanazitumia, body punch. Twaha amejibu, anahitaji utulivu zaidi. Sababu Wellem anachokifanya ana utulivu mkubwa. Nilisoma moja kati ya makala wakati wanaulizwa wachambuzi kule Afrika Kusini, wanasema kwamba haisi kwenye kona, lakini Wellem amekuwa ni mzuri, kama anasema hakuna kitu. Niliiona hiyo, sema kwamba rahisi kwamba mashabiki hawatakuwa wanampa changamoto Wellem kwa sababu si Morogoro na ni eneo ambalo anachezea mbali kidogo na eneo lake la nyumbani, na anachezea Mwanza, lakini Mwanza mashabiki wapo kama kawaida wa Kiduku.
Yeah.
Pambano la kwanza kwa Wellem kutoka nje ya taifa lake la Afrika Kusini, taifa lake.
Yote na ukiangalia rekodi yake pia ilikuwa right nzuri sana ambayo Twaha alipiga na ilimkamata vyema Asemahle Wellem, lakini Asemahle aliweza kuichukua hii fight, hiyo punch.
Huyu ambaye ana bukta yake nyeusi, Wellem, imeandikwa kabisa Kiduku. Huyu kijana ambaye yake bukta yake ni nyeupe na akiendelea kutembea, na amekuwa akifanya hivyo, na akiwa anatembea atembei bure bure, lazima afanye kitu.
Yes. Anatembea na jab. Anatembea na jab, anatembea huko na punch. Akiwa na move na move, jab ikiwa mbele, yeye akiwa nyuma ya jab yake. Tuchezee katikati. Na tu amekuwa akilazimisha kupeleka fight kwenye kona au kwenye kamba. So imekuwa ni fight ya staili mbili kubwa kwenye boxing. Outboxing na inside fighting au in fighting. Twaha ana force kuchezea ndani, kuiforce fight iwe ndani, wakati Asemahle anapambana kutoa fight ndani, kuendelea kuiweka nje, kutunza umbali kama hivi na kumforce Twaha anakaa nje muda mwingi wa fight.
Hakika kama ni mpenzi wa boxing, ukiwa unauliza bwana jabu inatumikaje, basi inawezekana mwalimu mzuri akawa ni Asemahle Wellem, namna nzuri ya kuitumia ukiwa na urefu kama wake na namna ya kuitumia jab.
Naam.
Na kwa nini wanasema kwamba jab ndio kila kitu kwenye mchezo wa boxing.
Yeah. Jab ndo ngumi muhimu zaidi kwenye boxing.
Hesabu zilikataa hapo,
Sababu ndo ngumi ambayo unaitumia nyakati zote kwenye kujilinda kama hivi amfanya Asemahle Wellem. Ukitaka kutumia kumfungua mpinzani wako kwa ngumi nyingine kuja, ukitaka kujua tabia za mpinzani wako ni jab, ndio ambayo inakuambia opponent wako ana tabia gani.
ananufaika nayo, lakini mimi nitafanya hivi. Ni kama anakuwa na jibu la baadaye.
Yeah.
Angalia kile anachokifanya, ni kama anahesabu tu kwamba saizi nitafanya hivi, baada ya hapo kitu gani ambacho kitafuata. Twaha kujaribu, lakini haikuwa punch ambayo ina uzito. Mtesti tumbo, anaangalia pembeni kwanza. Bila shaka ile ni ishara pia kumwangalia, unamwangalia kocha wako.
Second, amekuwa na hiyo tabia mara nyingi sana, nimeona amekuwa akiwa na tabia ya kugeuza jicho kumtazama mwalimu wake akiwa anazungumza naye.
Pambano limekamilika kati ya Asemahle Wellem dhidi ya Twaha Kiduku. Twaha anamwangalia tu na yeye ameinuka, anamwambia kwamba nataka hiyo belt. Mimi hapa ni Asemahle Wellem na nipo hapa Mwanza. Mimi ni kutoka kwa Madiba.
By unanimous decision, the new WBF Intercontinental Super Middleweight Champion, make some noise from the blue corner, Asemahle, the Predator, Wellem.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.